Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview nipo na Follow Bugatti. Na kwaje bro?
Safi brother.
Kama kawa. Mambo anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Salama kabisa.
Kitambo sana hatujaonana bwana.
Ya ndio hivyo bro, muda unajua mambo mengi sana.
Okay.
Ya.
Na kwanza kabla yote natamani kujua au kwa wale watazamaji na mashabiki wa Follow Bugatti ambao ni muda mrefu hawajamuona kwenye Alobo Vibes TV, una lipi la kuambia kabla ya yote?
Mimi nitaambia kwanza nilikuwa nimewamisi kwa muda sana, nilikuwa sijafika hapa, ila nina imani jinsi nilivyofika wataniona sana.
Okay, shukrani. Okay. Right.
Na shukrani sana kwa support yao na support mpaka sasa hivi.
Okay.
Ya.
Na tutegemee kuona collaboration ya Follow akishirikishwa na wasanii wanaokuja siku hizi ni hawa underground ikitokea siku hizi au vipi?
Ya, zipo sana kama tatu au nne, sema tu bado ndo nimezizuia, sitaki zipostie kwa sababu sasa hivi mimi nina kazi zangu pia nataka niziachie kwanza.
Okay.
Maana kuna muda sana sijafanya kazi.
Okay.
Kwanza nikiachia kazi yangu mimi, afu ndo hizo zingine zifuatie.
Right.
Yeah.
Follow ni miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki kikao cha leo Mei 26, Jumapili fulani vya kitofauti, sawa? Kwa yote ambayo yaliongeleka mle ndani, mimi natamani kujua zaidi sana pale kwenye mchango wa pesa. Uongozi walipendekeza au baadhi ya watu walipendekeza itolewe kiasi cha 10,000 kila mwanasanaa atoe 10,000 kwa mwezi au 5,000, sawa? Wengine wakashuka hadi kwenye 2,000, lakini kiongozi wa wanasanaa, wanamchezo wote wapo humo ndani, sawa, alipendekeza kila msanii atoe 5,000 5,000. Wewe kama Follow, hili jambo likoje na unaliongeleaje?
Yeah, fresh kwa shukrani kwa kuniambia hilo swala. Mimi nadhani nimekuja nyuma kwenye kikao sijasikia sana mengi, lakini kuhusu mchango hapo nimesikia. Kwa mimi bro, mimi sio 10,000, sio 5,000, sio kama naweza kashindwa kutoa hata 2,000 naweza nikatoa.
Okay.
Maana hiyo hela, uwezo wa hiyo hela mimi niko nayo.
Right.
Lakini mimi siwezi nikatoa hiyo hela maana sijui inapokwenda. Ni vigumu sana kutoa tu hela kama hela brother. Hela ina mambo mengi, sio moja tu mafamilia.
Right.
Sasa kwenye kikao tumeambiwa tu 10,000 10,000, 5,000 5,000 kwa ajili ya vitu vingine vya nani sijui vya nini.
Okay.
Mimi siwezi nikatoa kwa upande wangu.
Okay.
Na nimesikia ndio maana sijachangia mada yoyote, na hata kuja kwenye sijui watu ngapi sijasema chochote.
Okay.
Nilikaushia tu kama sisikii, maana siwezi nikatoa hiyo hela sijui inapokwenda. Bro, hela haitoki hivyo wanavyofikiria wenyewe.
Right.
Kweli kikao na wakubwa wanani wasimamizi ndio wamesema viongozi na wengine wamechangia, lakini ya kwangu haikutoka maana sikuona maana wa hiyo hela hapo.
Okay.
Yeah.
Nowadays imekuwa ni kawaida sana Follow kukutana na Nyago au video clip ambazo zinamuonesha Follow na Nyago wakiwa sehemu moja, sawa? Kuna kwenye sherehe ya mke wako kujifungua, namaanisha siku ambayo alitoka kumleta mtoto wetu kumleta nyumbani, sawa? Follow siku ile kwenye interview uliongea kuwa kuna uwezekano, ikiwezekana mambo yakienda fresh, mipangilio ikienda fresh, kuna uwezekano wa sauti yako kusikika kwenye Anatuona, sawa, Anatuona remix. Ile issue ilikuwa ni serious au ilikuwa ni vibe baada ya kumpata mtoto?
Yeah, sisi tumesema, nimesema naye akaongea, ila sio kwamba hiyo remix ipo au la, no.
Okay. Okay. Right. Okay.
Maana kidhani mimi brother, mimi sina ubaya na Nyago. Nyago ni msanii kama Fisi na wengine.
Okay.
Kwa namchukulia tu kama mwanangu kwenye sanaa.
Okay.
Ila kwa hizo style za kusema eti tufanye remix anatuona, akinifuata kwa maongezi mimi nafanya kwa sababu ni kazi, lakini haipo.
Yeah. Okay.
Ni kitu ambacho hakipo. Tuliongea tu kama wasanii wawili tulivyokubaliana tuongee.
Right.
Yeah.
Mziki wa bifu sasa hivi haupo.
Bro, mziki wa bifu upo na haupo, lakini mimi kwa upande wangu wa mimi na yeye bifu au msanii mwingine hapa sipo nayo. Maana naona hakuna msaada wote wa bifu na mimi na yeye wala mtu mwingine. Yeah, najibeba mimi kama mimi nafanya mziki kama mimi tu.
Okay.
Yeah.
Sehemu tofauti tofauti nimekuwa nikimwona Follow akija na wasanii baadhi, sawa? Namaanisha crew ya Follow. Na siku ya leo umewasili pale kikaoni, ulikuwa na watu wako kule nyuma, sawa? Wale ni mabouncer wa Follow, wasanii au hii ikoje? Ni wasanii ambao wapo kwenye lebo ya Follow au vipi?
Yeah, hao wote wasanii ambao kwenye lebo yangu.
Right.
Bro, bounce hapo kwenye tukio zao brother, sio hapa.
Okay.
Hapo ukileta bounce hapa itagopesha wengine. Wala ni wasanii wangu tu ambao nilikuja nao wasikie kilichopo.
Okay.
Na nimeshukuru wamesikia, na kama jinsi unavyoona pale wananisubiria pia nimalize ndo twende tunaongea.
Right. Okay.
Yeah.
Na lingine ambalo natamani kujua, sawa? Kumekuwa kuna minong'ono ya kutosha mtaani, zile clip ambazo zinamuonesha Follow akiwa na Su
So
akiwa na Su, sawa? Zile video clip zimeleta kama sintofahamu fulani. Baadhi ya watu wanadai wapo kwenye mahusiano hao, lakini baadhi ya watu hao hao wengine wanadai kuwa no, kuna project ambayo anaifanya, so ile ni kama njia ya kupush au kupromote kazi ambayo inakuja. Hii issue ikoje? Tuweke wazi hili jambo, tupe ukweli. Mpo kwenye mahusiano ya kimapenzi au kuna mchakato ulikuwa unafanyika tu kupromote kazi?
Yeah, bro, sisi na Su tunafanya kazi, kuna kazi ambayo tuko nayo.
Alright.
Ila tukiingia kwenye mapenzi hakuna mtu anaweza katuzuia, maana sisi ndio wenye mioyo yetu, tukiamua kupendana tunapendana.
Okay.
Ila kwa sasa hivi hisia za mapenzi hatuna. Tuseme tu tupo kwenye kazi. Ila tukifikiria hisia hizo wenyewe tunaweza tukafanya, maana sisi ndio wenye maamuzi. Basi ndio tunapendana.
Okay.
Ila tuna kazi mimi na Su.
Okay.
Yeah.
Kuna kazi ambayo mnaiandaa.
Yeah, kuna kazi ambayo tunaenda inaitwa hapo.
Inaitwaje? Hapo.
Yeah.
Okay. Follow amekuwa ni mtu ambaye amebadilika sana kwenye uimbaji wake. Ameachana na uimbaji wa zamani na sasa hivi amekuwa ni mtu tofauti, amekuwa ni mtu ambaye kwa asilimia kubwa uimbaji wake umebadilika. Na huko mtaani kuna baadhi ya watu ambao wamemisi uimbaji wa Follow au miondoko ya kazi ambao walifanya before, na maisha True Music Angel. Kuna baadhi ya watu ambao wanadai, mimi natamani nipate kazi kama Angel kutoka kwa Follow tena. Hii issue ikoje au nalipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV kama ahadi mashabiki zako wanamisi vitu kama hivi?
Yeah, mimi nadhani mashabiki zangu lazima wataongea hivyo. Ila waelewe huu ni muziki na soko ndo jinsi ilivyo. Bado tupo huku, ila pale akili zikifikiria kufanya kitu kama Angel tutafanya.
Okay. Yes.
Maana bro, huu muziki tunaofanya unaomba sana akili.
Okay.
Yaani ukifikiria sana kukwama sehemu moja utafeli.
Okay.
Inatakiwa unabadilika, unagonga huku ili watu washabiki wakusikia ladha zote.
Okay.
Kwa walivyonizoea sana Angel ndio maana wasema eti mbona wanatamani kusikia ladha kama Angel. Lakini sasa hivi wananisikia ladha tofauti na walionizoea zamani.
Yeah.
Kwa hiyo nitakiwa kwanza niwazoee hapa nilipo.
Right.
Pia wakizoea hapa nawahamisha pengine. Mimi nataka mshabiki wangu anielewe kila sehemu ninapofika wawe napaelewa.
Okay. Right.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Time imeenda sana.
Asante.
Hii hapa mwanangu. Mimi nakushukuru sana mambo alikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na kwenye exclusive interview nilikuwa na Follow Bugatti Kapulu Matete. Mshikaji by the way, yupo on the way kuachia magoma kama kawaida yake, na kwa upande wangu mimi nimeona ni mtu ambaye amebadilika sana kwenye uimbaji wake. Uona mtazamo gani hapo sehemu ya comment? Unaweza ka drop maoni yako sehemu husika hapo kuhusiana na anachokifanya ndugu yangu sasa hivi. Je, arudi kwenye Angel au aendelee na melody ambazo anaendelea kuzitumia sasa hivi kwenye muziki wake? Behind the camera amesimama Chopole 121. Huyo ni Sniper Alobo Vibes TV mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa tuliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Tunawapenda sana na tuwatakie siku njema kwa ninyi ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao wapo usiku. Bye bye.